Karibu tena mtazamaji, tunafurahi kuwa nawe kwenye taarifa za Dira ya Wiki, ambapo leo tuko naye Ezara Chiloba ambaye alikuwa afisa mkuu wa tume ya IEBC, na pia tuko naye Mule Musau ambaye ni mshirikishi wa kampuni ya ELOG ambao ni waangalizi wa uchaguzi, tukitaka kuangalia marekebisho yote ambayo yanapiganiwa kwa hivi sasa na matayarisho ya shughuli nyingine muhimu ambayo yanaendelea na athari ya moja kwa nyingine. Kwanza kabisa tuangazie historia kwa haraka haraka, tuone mageuzi yamekuwa vipi na yanaathiri mengine vipi. Tuangalie kwa hivi sasa yanayojadiliwa ni manne. Kuna kura ya maamuzi ambayo sasa iko katika ndimi za kila moja, hesabu ya watu, uratibu wa mipaka na uchaguzi wa mwaka 2022. Safari hii imekuwa vipi? Ilianza vipi safari ya kupigania mageuzi? Tuangalie wakati wa kupigania mfumo wa vyama vingi miaka ya 90. Tunajua kulikuwa na kampeni nyingi za kutaka mfumo wa vyama vingi na kuondolewa kwa kipengee cha 2A cha katiba wakati huo, na kiliondolewa takriban miezi 12, mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika. Hilo ni la kwanza. Tuangalie marekebisho ya katiba kupitia IPPG ambayo ililenga kutetea usawa katika siasa, upinzani kuruhusiwa kuchagua makamishna 10 wa ECK. Mchakato ulianza mwaka 1997 na marekebisho yalifanyika mwezi mmoja tu kabla ya uchaguzi wa mwaka 1997. Tuangalie marekebisho ya katiba awamu ya kwanza. Tume ya CKRC ilibuniwa mwaka 2000, kielelezo cha katiba kikachapishwa mwaka huo. Rais Moi wakati huo akavunja bunge, uchaguzi ukafanyika mwaka 2002 na marekebisho endapo yangetimia haya ya CKRC yangekuwa yametimia miezi mitatu kabla ya uchaguzi wa mwaka huo. Unaona yote vile ambavyo yanaoana na kuathiri moja na nyingine. Awamu ya pili ya marekebisho, bunge lilibuniwa baada ya uchaguzi wa mwaka 2002 baada ya Rais Moi kuvunja bunge wakati huo. Safari ya marekebisho ikaendelea ile ya CKRC, mapendekezo ya Bomas yakawasilishwa na pingamizi tunakumbuka kwamba zilianza kuibuka wakati huo. Tukiendelea tunaona kwamba marekebisho ya katiba awamu ya tatu, tunaona kura ya maoni iliandaliwa mwaka 2005, iliandaliwa wakati huo miezi 28 kabla ya uchaguzi wa mwaka 2007. Migawanyiko ikaibuka, Rais Kibaki akateua makamishina wapya wa ECK wakati huo. Tunaangalia tena tunaona Kivuitu aliteuliwa yapata siku 18 kabla ya uchaguzi kufanyika mwaka 2007. Tuangalie awamu ya nne ya marekebisho ya katiba. Kamati ya wataalamu ilibuniwa, tunakumbuka tulikuwa tukiwatambua kama COE, kusimamia marekebisho ya katiba. Kura ya maoni ikaandaliwa Agosti mwaka 2010 ya marekebisho ya katiba. Shughuli iliathiri maandalizi ya uchaguzi kwa sababu tunakumbuka uchaguzi ungefanyika Disemba mwaka 2012, lakini uchaguzi ulifanyika mwezi Machi mwaka 2013. Haijakomea hapo. Tuangalie awamu ya tano ya marekebisho ya katiba. Tunaona marekebisho ya sheria za uchaguzi yalipiganiwa wakati huo na chama cha ODM ambacho kilikuwa kikiongoza kampeni za Okoa Kenya ambazo zilianza mwaka 2016. Walishindwa kupata saini milioni 1 ambazo zinahitajika kikatiba, na Septemba mwaka 2016 sheria zikafanyiwa marekebisho bungeni. Unakumbuka vile ambavyo bunge lilichacha, lilijawa na utata wakati huo. Rais Uhuru Kenyatta akateua makamishna wapya wa IEBC miezi 8 kabla ya uchaguzi. Septemba mwaka 2017 tunakumbuka kwamba uchaguzi ulibatilishwa na mahakama ya juu. Tunaona vile moja linaathiri lingine, na ndiposa tunataka kulijadili swala hili kwa kina hata zaidi tukiwa na wageni hapa studioni, tukiangalia yale yote ambayo yanafanyika kwa hivi sasa na vile ambavyo moja linaweza kuathiri lingine. Hapa studioni tuko naye Mule Musau ambaye ni mwangalizi wa uchaguzi, nikuite hivyo, kutoka shirika la ELOG. Shukrani sana kwa kuwa nasi hii leo.
Asante sana Zubeda.
Na kule Kitale tuko naye Ezara Chiloba ambaye ni afisa, alikuwa afisa mkuu wa IEBC. Bwana Ezra, hujambo?
Sijambo Zubeda.
Za siku nyingi, unaendelea vipi? Tunafurahi sana kukuona.
Pia nashukuru hivi sasa huku Kitale ni hali ya anga ni nzuri na maisha ni mazuri. Na nimefurahi pia kwa kunialika katika mjadala wa leo.
Naam, na tunakualika wakati mjadala huu unaonekana kuingia kileleni kutoka upande wa siasa, wengine sasa wanapigia debe swala la kura ya maamuzi. Je, unadhani ni lipi ambalo linastahili kupewa umuhimu kwa hivi sasa?
Mjadala wenyewe ningesema kwamba umekuja wakati muhimu, na hata kabla ya kutoka katika tume ya uchaguzi tulikuwa tumeashiria kwamba muda huu utaweza kufika. Na unapoangalia historia ya Kenya ni kwamba kabla ya uchaguzi lazima kuwe na harakati tofauti tofauti zinazotaka kubadilisha njia ambazo uchaguzi unafanywa, na pia kunakuwa na changamoto ambazo zinahusia vyama wakati wanataka wanaform coalitions, wale wanaotaka kuvunja serikali, kunakuwa na utata kama huo. So si jambo ambalo linatushangaza ama ambalo linatushtua kwa wakati kama huu, japo kuwa ni kwamba baada ya katiba ya mwaka wa 2010 kumekuwa na utaratibu ambao unatakiwa ufuatwe unapoangalia ama unaangazia mambo tofauti tofauti ambayo umeweza kuyasema. Kwanza ikiwa ni ile census ambayo inaenda kufanyika katika mwezi wa 8. Kisha pia kuna jinsi ya kubadilisha katiba. Katiba yenyewe imeweza kupeana utaratibu, na pia tuna jinsi ambayo utaratibu tunatakiwa tuufuate kwa mujibu wa kupeana mipaka mpya ya kupiga kura. So haya mambo yote ambayo tulikuwa tumeweza kuyaashiria hapo mwanzo, tunaona yameanza kujitokeza. Jambo ambalo lazima liwe la kutupatia wasiwasi ni kwamba je, tunao muda wa kuweza kufanya haya mambo yote ama harakati hizi zote? Tunao muda kabla uchaguzi ujao kuwa tumeweza kuhakikisha sensa zimefanyika vizuri, kuhakikisha kuwa harakati ya mipaka imefanywa vizuri na kuhakikisha kwamba mabadiliko ya katiba yameweza kufanyika. Kwa upande wangu naona ni kwamba tuna changamoto kubwa kama nchi na lazima tuyachunguze mambo haya yote na tuweze kufanya uamuzi wa kitaifa ni jinsi gani tutaweza kusonga mbele. Nitaweza kusema hilo kwa sasa.
Na kabla hata sijarudi hapa studioni, umetueleza kwamba hata kabla hujaondoka IEBC mlikuwa mmebashiri kwamba wakati huu ungefika. Je, unadhani ni mapungufu yepi ambayo yametufikisha mahala ambapo tupo kwa hivi sasa? Kwa sababu tunapoangalia historia tangu miaka ya 90 mambo yamekuwa ni yale yale ambayo yanajirejelea. Je, unadhani mapungufu yako wapi ambayo yanatufikisha katika hali hii?
Jambo la kwanza ningeweza kusema ni haswa ni jinsi katiba imeweza kuweka utaratibu wa mambo fulani yafanyike. Kwa mfano, inasema kwamba kubadilisha mipaka ya kupiga kura ama ya constituency boundaries utaweza kuifanya katika muda wa miaka 8 ama miaka 12. So ikiwa tunatakiwa tufanye mipaka mpya, lazima tufanye within 8 years, inamaanisha kwamba lazima tufanye kabla ya uchaguzi ambao unakuja. Na pia tuna chance ya kuweza kuifanya baada ya uchaguzi. Utaratibu mwingine ni kwamba census ama idadi ya watu huwa tunafanya harakati hiyo kwa miaka 10 baada ya nyingine. So mwaka huu wa 2019 ni mwaka ambao tunatakiwa tufanye census kama nchi. So kuna ule utaratibu ambao umeweza kuwekwa na katiba. Lakini jambo lingine pia ni siasa za kila siku. Katika uchaguzi tunapojiandaa, unaona wanasiasa wanajipanga, wanajaribu kuhakikisha supporters wao wako tayari kwa uchaguzi, na wanatumia mbinu tofauti tofauti kufanya hivyo. Na mabadiliko ya katiba ni mojawapo ya mbinu kama hizo. Lakini la mwisho pia ningesema kwamba bunge katika katiba hii yetu ina role muhimu sana, lakini tumekuwa polepole kuhakikisha kwamba sheria ambazo tuko nazo zinaweza kutusaidia kuhakikisha changamoto hizi zimekuwa well managed kabla wakati unaofaa kabla ya uchaguzi. Lakini pale tumekuwa na pengo kidogo.
Na labda nikija hapa kwako Musau, tunapoangalia yale ambayo Ezara Chiloba ameyazungumzia kwa hivi sasa, je, kama taifa huwa tunayapa mambo mazito kiasi hiki umakinifu ambao unastahili, au huenda ndio chanzo cha sisi kujirejelea kila wakati ambapo uchaguzi unaandaliwa? Kwa mfano, je, tunapoangalia mambo ya sensa, tunapoangalia mambo ya uchaguzi, tunapoangalia mambo ya mageuzi ya katiba, je, tunaangalia muda, tunaangalia umakinifu na uwekezaji ambao unastahili kupewa kila mmoja wao, ili tusiwe tunajirejelea kila wakati, tunatilia umuhimu masuala haya?
La muhimu kwanza kwangu ni lazima tuzingatie sheria. Na Chiloba ameongelea kuhusu sheria na utaratibu ambao umeandaliwa wa kukamilisha mambo fulani. Jambo kama la census inatubidi kisheria tuifanye mwaka huu. Kwa hivyo hiyo hatuwezi kuihepa. Jambo la pili, mambo ya kura ya maamuzi, again itategemea na sheria zenyewe, kwa sababu kama vile IEBC walisema jana kwamba kuna zile wamepitisha ile verification exercise, inamaanisha kwamba sasa watakuwa guided na sheria zenyewe ambazo zinasema tutaenda kwa county, tutachukua muda fulani, kutoka kwa county tutakuja kwa bunge ambayo pia ikipitisha ama isipopitisha tutafikia kura ya maamuzi. Kwa hivyo kuna utaratibu ambao sisi wenyewe hatuwezi kuhepa. Lazima tutaufuata mpaka mwisho wake. Lakini kuna mambo ambayo tunaweza delay. Jambo kama mambo ya mipaka. Chiloba amezungumza vizuri akasema kwamba tuko na miaka 4 za kuamua mambo ya mipaka. Tunaweza kuanzia mwaka wa 8 na tunaweza malizia mwaka wa 12. Kwa hivyo ukiangalia hapo ni 2020 2024. So between hizo miaka 20 2024, IEBC inaweza amua, inaweza patiana mapendekezo zake za kusema tungetaka tufanye mambo ya mipaka baada ya uchaguzi wa 2022. Jambo ambalo liko na shida ama linaleta changamoto zaidi, na ndio sababu watu kila mtu anazungumzia, ni mambo ya siasa. Kenya ni nchi ya kipekee ulimwenguni ambapo unapata kwamba tunamaliza uchaguzi na tunaanza siasa za ama kampeni za uchaguzi ambao unakuja miaka mitano baadaye. Na hiyo ndio imeleta changamoto zaidi kwa sababu kila kitu itachukuliwa na hizi siasa.
Naam.
Kila kitu inakuwa taken advantage of by na wanasiasa. Ukiangalia swali kama hili la punguza mizigo ama pendekezo ambayo imepatiana na Bwana Aukot, imekuja wakati mzuri. Mabadiliko yote ya sheria za uchaguzi yanatakana yafanyike mapema. Sisi kama waangalizi tumekuwa tukisisitiza kwamba tufanye mabadiliko mapema. Na wewe mwenyewe kwenye ile wall yako umesema kwamba umeangazia kutoka 2002 tumekuwa tukifanya mabadiliko kama tumechelewa. Sasa hii itakuwa mzuri kuanzia, na tumekuwa kusema kwamba huu mwaka wa 2019 tukaweza bunge, washikadau wale wengine wote ambao wanashughulikia mambo ya uchaguzi wakakubaliana kwamba tufanye mabadiliko mapema mwaka huu kabla ya siasa hazija kita mizizi, ingekuwa bora zaidi.
Naam. Naam.
Tukingojea uchaguzi tungekuwa tuna ile sober period ya kungojea uchaguzi.
Na Ezra, jinsi ambavyo Musau amesema hapa, tumeangazia hiyo historia, tunaona mambo mengi hufanywa kwa haraka, kwa kuchelewa, na ndiposa labda tunaona uchaguzi kama wa mwaka 2012 ulifanyika kuchelewa, ikabidi ufanyike mwaka 2013 kwa mfano. Tunapoangalia yale ambayo yanafanyika kwa hivi sasa, kwa mfano tutajie sensa ambayo ni lazima ifanyike mwaka huu. Hiyo sensa itaathiri vipi kura ya maamuzi ambayo pia tunatarajia kwamba itafanyika mwaka huu? Tunapoangalia uratibu wa mipaka utaathiri vipi uchaguzi, ama hiyo sensa itaathiri vipi uchaguzi, ili tuweze kupima muda uliopo na umakinifu ambao unastahili kupewa shughuli hizi?
Asante. Unapoangalia jinsi mpangilio wa uchaguzi upo, uchaguzi lazima ufanywe mwezi wa 8 mwaka wa 5 baada ya uchaguzi mwingine. Na hii ni kumaanisha kwamba Agosti 2022 lazima tuwe na uchaguzi mwingine, na tumebaki na miezi michache tu kufika kule. Na unapoangalia mambo kama ya mipaka, ikiwa tutaweza kufanya kazi ya kubadilisha mipaka, swali ambalo lazima tujiulize ni kwamba je, hiyo mipaka itatumika katika ule uchaguzi? Na ikiwa tutaweza kumaliza tukiwa tumechelewa mambo ya mipaka, itaadhiri Jinsi uchaguzi utakavyofanyika. Jambo la pili pia unaona kwamba census wakati inafanyika, lazima wakati tunashughulikia mambo ya mipaka, lazima tutumie ripoti ya census. Hiyo ni kumaanisha mwaka huu census report ikitolewa, lazima tujiandae pia tuone ni jinsi gani hiyo idadi ya watu ita affect jinsi mipaka itakapofanyika. So lazima utaratibu wa mipaka ungoje kidogo tupate ripoti ya census, kisha tuanze kufanya shughuli ya mipaka. Ndiposa Mule anaposema kwamba tunaweza fanya kazi ya mipaka baada ya uchaguzi, hilo ni jambo bora. Na upande wa pia census inatusaidia upande wa kuangalia namna gani wale wanao register kuwa wapiga kura. Lazima tutumie ile idadi ndiposa tujiandae kwa kuweza kusajili wale wapiga kura wapya. So unaona haya mambo ni kana kwamba yanaambatana, na lazima tuweze kuwa na utaratibu ambao tunaweza kuona kwa mbali na tuweze kusema kwamba hili jambo la mipaka tutalifanya baadaye, na ikiwa ni jambo la referendum pia lazima tuwe na uamuzi ni nini tunatakiwa tuone na ile referendum, ndiposa tuweze kuhakikisha kwamba uchaguzi ambao unaofuata ni ambao ni wa wazi na ambao hauleti utata katika nchi.
Naam.
Na katika maoni yetu tunasema kwamba lazima tufanye haya yote miaka 12, miezi 12 kabla ya uchaguzi wowote. Ndio miezi 12 tuweze uwe ni wakati ambao tuna concentrate kwa maandalizi ya uchaguzi na sio jambo lingine.
Naam. Na elimu kwa umma na masikizano ya wanasiasa ni muhimu katika masuala kama haya kwa kiwango gani?
Yeah.
Tutakuwa tukirudi mtazamaji, muda usio kwa mrefu na kusihi usiende mbali.